Format for public consumption. This guide is designed to demystify our judicial reforms agenda. It's also meant to clarify the judicial
Good evening watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Natumai mmekuwa na siku njema mahali popote mmekuwa mkinitazama. Karibuni ili tuendelee na uchanganuzi wa habari zetu za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na watazamaji, kuna breaking news ambazo tunazipata siku ya leo kutoka kule mahakamani, maamuzi dhidi ya utawala wa William Samoei Ruto na vile William Samoei Ruto anaendelea kupendekeza mambo yaendelee kufanyika ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Ni pigo kubwa kwa William Samoei Ruto, watazamaji wangu, na ni habari mbaya kwa William Samoei Ruto kuona ya kwamba hii mahakama inaendelea kufanya maamuzi kinyume na serikali yake. Kabla ziendelee kuwafahamisha zaidi watazamaji wangu kuhusiana na maamuzi ambayo yametoka mahakamani siku ya leo dhidi ya William Samoei Ruto pamoja na serikali ya Kenya Kwanza, ningependa kukuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Na mtazamaji, William Samoei Ruto yupo taabani. Mahakama inaendelea kushikilia msimamo wake wa sheria. Mahakama inaendelea kusimama na ukweli, na hakuna siku hata moja, watazamaji wangu, mahakama itaruhusu mwananchi wa kawaida adhulumiwe, anyanyaswe ama ateswe kwa njia yoyote ile na hii serikali ya Kenya Kwanza. Sasa watazamaji wangu, kesi ya kwanza ambayo imefanywa maamuzi siku ya leo ni kuhusiana na ile corruption case ambayo ilikuwa inamuandama gavana wa Trans Nzoia County Mheshimiwa George Natembeya. Na siku ya leo watazamaji wangu, mahakama imetupilia mbali hiyo kesi kwa sababu hakuna ushahidi ambao umeweza kupatikana ya kwamba gavana George Natembeya alikuwa amepatikana na visa vya ufisadi pale kwenye county government ya Trans Nzoia. Na baada ya kufanya hayo maamuzi, pia mahakama imemzawadi huyu George Natembeya shilingi milioni 2.5 kwa vile ambavyo alikamatwa kinyume na sheria, vile ambavyo aliteswa kwa njia moja ama nyingine wakati alikuwa anadaiwa ya kwamba alikuwa amehusika kwenye visa vya ufisadi. Natembeya graft case quashed. High Court quashes corruption case against Trans Nzoia Governor George Natembeya, awards him 2.5 million for breach of his constitutional rights. Na mtazamaji, huo ndio uamuzi wa kwanza ambao umefanywa na mahakama siku ya leo, na hatimaye mahakama imetupilia mbali vile visa vya ufisadi ama kesi ya ufisadi ambayo ilikuwa inamwandama gavana George Natembeya mwaka uliopita. Watazamaji wangu, kumbuka gavana George Natembeya alikuwa amekamatwa na kupelekwa hadi kwenye ofisi za EACC kule jijini Nairobi. Maamuzi ya pili watazamaji wangu ambayo imetoka mahakamani siku ya leo ni kuhusiana na ubomoaji wa majumba ya biashara kule Gikomba, na pia mahakama siku ya leo imeweza kusitisha huo ubomoaji mpaka kesi ambayo itakuwa inasikizwa huu mwezi wa tatu tarehe 8. Zaidi ya wanabiashara 3,000 watazamaji wangu wangeathirika kwa njia moja ama nyingine na huu ubomoaji ambao ulikuwa unataka kufanywa na serikali ya Kenya Kwanza. Kwa hivyo watazamaji wangu, mbunge wa eneo bunge la Embakasi East Mheshimiwa Babu Owino ndio amekuwa akishughulikia ili swala la kuhakikisha kwamba Gikomba Market haitabomolewa na zile ratiba ama sheria inafuatwa vile ambavyo inastahili, ndiposa wale wananchi waweze kuendelea na shughuli zao za biashara kwenye lile eneo la Gikomba Market. Through our legal team, we moved to court to stop the demolition of Gikomba Market, and the court has issued orders to stop the demolition. Gikomba is not just a marketplace, it is the heartbeat of thousands of families, small traders, and hardworking Kenyans who depend on it very single day. We must respect our people. We must protect livelihoods. We must uphold the rule of law. The rule of law exists to safeguard citizens, especially the vulnerable. As we comply fully with the court's directions, we call on all parties to respect the orders issued and allow due process to take its course. Development must never come at the cost of humanity. Our people matter, their businesses matter, their future matters. Watazamaji wangu, huo ni ujumbe kutoka kwa mbunge Babu Owino, mbunge wa ODM. Yeye na wenzake ndio walikuwa wanashughulikia hilo swala baada ya kuelekea mahakamani kupinga kubomolewa kwa hayo majumba ya biashara ama maeneo ya biashara pale Gikomba Market. Kwa hivyo watazamaji wangu, hivyo ndio hali ilivyo sasa hivi, na ningependa kukupatia fursa uweze kusikiza ujumbe kutoka kwa mbunge Babu Owino akizungumza masaa machache baada ya hayo maamuzi ambayo yalitolewa mahakamani dhidi ya serikali ya Kenya Kwanza ama mambo ambayo yanataka kufanywa na serikali ya Kenya Kwanza. Kabla ya kuwekea hii video mtazamaji wangu kutoka kwa mbunge wa ODM mbunge Babu Owino, na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, post ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Thank you very much, fellow Kenyans. Today, I want to communicate to the great people of Nairobi and Kenyans. The government did come up with proposals that Gikomba Market would be demolished and that a new market would be constructed. We are not opposed to development, but I want to ask the government, why the urgency now? The great people of Gikomba have been doing business at Gikomba Market for many years, for decades. And today the government is purporting that they care so much that they want to build markets, but the real intention is to take the land that belongs to the great people of Gikomba. We will not allow such ill motives because the intention is not clear. We've seen fire outbreaks in Gikomba, which normally involves land grabbing. The reason why there's fire outbreak is so that people who are doing businesses can move out of the Gikomba market and the land thereafter be grabbed by the cartels. We, in our own wisdom, went to court on behalf of Gikomba traders as an advocate of the High Court, and we obtained orders injuncting, orders stopping the government from demolishing structures within Gikomba market. There are people who are doing various businesses. There is the Mtumba business, selling of the second-hand clothes, which has been a business that provides jobs for many families, that's feeding many families. Parents are paying fees because of such businesses. You as a government, in your lack of wisdom, you move and you claim that these traders should vacate Gikomba market. We will not agree. And I want to tell the great people of Gikomba, the great people of Nairobi, do not allow yourselves be bullied by the government. Stand up for your right. We are in court. The court has stopped them from demolishing any structure within Gikomba market. We will stand by your side. Be ready for anything. I know very soon they might even come with tear gas because they are known for contempt of court orders. And we will stand by you. Let us fight together as Nairobians. Let us fight together as Kenyans until we reach the city of victory. Thank you and God bless you all.
Mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kusikiza, huo ndio ujumbe ambao tunaopata kutoka kwa Babu Owino ambaye bado anaendelea kushikilia kauli yake ya kuendelea kuwatetea wananchi, kutetea biashara za wananchi, maslahi ya wananchi na maeneo ambayo wamekuwa wakifanyia biashara pale Gikomba Market mpaka maamuzi ya mwisho ambayo itakuwa inafanywa na mahakama. Lakini kwa sasa hivi ubomoaji umesitishwa, na kwa hivyo wale ambao walikuwa wanataka kufanya ule ubomoaji hawana haki tena ya kufika pale ground na kuvuruga biashara za watu. Katika juhudi zao za kutaka kutengeneza, wasitumie hiyo fursa kubomoa biashara za wengine, kwa sababu Gikomba Market, mtazamaji wangu, nimekuelezea familia mingi zinategemea hapo, wengine wanalisha, wengine wanasomesha, na ni eneo ambalo limekuwa likisaidia Wakenya wengi. Kwa hivyo watazamaji wangu, hatujui ni maamuzi gani ya mwisho ambayo yatakuwa yanatolewa na mahakama kuhusiana na ubomoaji pale Gikomba Market, lakini tunatumai ya kwamba haki itapatikana, na kama watahamishwa basi waweze kuwa compensated, wasije wakafurushwa pale alafu waende wakaanze kuhangaika tena na maisha yao ya kila siku. Hapo watazamaji wangu, lakini nyinyi sijui mko na maoni gani kuhusiana na haya maamuzi ambayo yametoka mahakamani siku ya leo dhidi ya utawala wa William Samoei Ruto. Maamuzi ya kwanza ikiwa ni kutupilia mbali ile kesi ya corruption ambayo ilikuwa inamwandama gavana wa Trans Nzoia County Mheshimiwa George Natembeya, na pia haya maamuzi mengine ya kusimamisha kubomolewa kwa Gikomba Market kule jijini Nairobi. Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha nakukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.